Bwana sawa, kiashiria hicho ni kwamba tunamkaribisha mgeni wetu na tayari yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kama tulivyokuahidi kwamba tuendelee kuwa na dokta kwa ajili ya kuweza kupata manufaa ya kile ambacho kinasibu wanajamii. Na moja kati ya jambo ambalo limefanyika jana, kuna idadi kubwa sana ya watu ambao walipata vipimo kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Dokta, hatutaki kuzungumzie vipimo vya wagonjwa, lakini naamini ya kwamba katika vipimo kuna kitu ambacho umegundua kwamba hakipo sawa kwa watu wengi.
Ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho ukiangalia kinakuwa kinasumbua zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa Radio 5. Katika vipimo ambao tunapima tumepata watu wengi wana upungufu wa madini ka vitamini pamoja na zile trace elements kama calcium unapata imepungua, wengine magnesium, wengine wana matatizo ya folic na pia vitamini A, vitamini C kwa sana unapata wengi vitamini C.
Mm. Mm.
Hata wengine wanasema tunakula matunda, lakini wanakula, unaweza pata matunda anayokula anakula ndizi tu, yaani anasema ni matunda.
Mm.
Matunda unahitaji ule katika nini mbalimbali, kuna machungwa, kuna maembe, kwa hivyo unahitaji kutumia matunda mbalimbali, usitegemee moja tu, utapata vile virutubisho. Na pia kuna wengi wanakuwa na sumu, tuseme sumu ya lead inakuwa, wengine arsenic, wengine mercury, na hizo ndio zinachangia kwenda kudhoofisha mishipa na wengine kuwa na matatizo ya kiafya.
Mm.
Ndio.
Mm. Na kwa mfano kama i swala la sumu, nini ambacho kinapelekea watu wanakuwa na sumu katika miili?
Sumu zipo na inahitaji katika mazingira unayokaa pia uweze kuboresha, yani ni kumaanisha kwamba hatuwezi epuka sumu hizi yeyote, bora uko duniani.
Mm.
Sumu zipo katika hewa na ziko katika vyakula.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa kwa kiwango kidogo, lakini inapozidi kwenye mwili wako inaenda kuchangia kuleta maradhi. Kwa mfano lead ikiwa nyingi pamoja na arsenic na mercury inachangia kusababisha saratani, na pia ita affect mfumo wa umeng'enyo, maana ina affect zile enzymes na unapata watu wengi hawajui jinsi ya kuweza kupunguza zile sumu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unahitaji maybe kila miezi mitatu au kila baada ya miezi 6 uweze kutumia vitu ambavyo vitaenda kusaidia kwa kupunguza, na pia uendelee kutumia virutubisho ambao vitasaidia katika kwenda kusaidia mwili ifanye kazi yake katika utoaji taka.
Mm.
Kwa mfano ini linatoa taka, figo pamoja na ngozi yako. Ukiona ngozi yako ina matatizo, kumaanisha kwamba mwili wako hutoi sumu vizuri. Kwa hivyo unahitaji upatie maji ya kutosha na yawe maji salama, na unahitaji uweze kula matunda na pia kufanya katika kufanya ile detoxification kama vile katika mfumo wa umeng'enyo, ni asilimia kubwa ya magonjwa yanatoka tumboni.
Mm.
Kwa hiyo tukifanya tumbo yetu iweze kuwa vizuri, basi magonjwa nayo yatapungua, maana vitu vingi vinakaa pale tumboni, uchafu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unahitaji kupunguza na kuweza kusaidia mwili itoe zile taka.
Mm-hmm. Katika upande wa vitamini ambapo umezungumza kwamba watu wengi wamekuta kwamba vitamini ni tatizo, nini ambacho wanapaswa kufanya? Lakini pia kuna labda kuna dawa ambazo umeziandaa kwa ajili ya kuweza kurudisha ile vitamini kwa haraka.
Dawa zipo za kuweza kusaidia katika kuongeza ile vitamini, na pia wewe una jukumu la kuweza kutumia mboga, matunda pale nyumbani uweze kusaidia. Kama vitamini A, unahitaji kuweza kutumia mboga mboga pamoja na kuweza kutumia kama maboga. Tunapata majani ya maboga, tuna boga lenyewe, tuna papai, tuna karoti ambayo ina beta carotene na viazi lishe vya njano vinakuwa na ile beta carotene, ina provitamin A ambayo inasaidia vitamin A.
Mm.
Watu wengi wanakuwa na shida ya macho kwa sababu wamepungukiwa na vitamini A, na kwa hiyo utakapokuwa unatumia mboga hizi itakusaidia hata mambo na uzazi.
Kwa hiyo maana mambo ya sterility, vitamin A inachangia katika kuweza kufanya mfumo wako uwe sawa.
Mm.
Ni kwamba watu wengi wamekosa maarifa haya katika kuweza kufuatilia mambo ya diet yao. Ndio.
Mm-hmm. Kingine ambacho Dokta labda ungeweza kusaidia Watanzania ambao wanasikiliza sasa hivi ni hii hormonal imbalance. Inaonekana kwamba imekuwa ni tatizo mtambuka tunasema kwa watu wengi. Yaani kila mtu anajikuta kwamba anasumbuliwa na hicho kitu. Sababu ni nini na jinsi gani ya kuweza kujitibu ili kuweza kukaa katika hali nzuri?
Asante sana ndugu mtangazaji na msikilizaji wa Radio 5. Kuna hili tatizo la hormonal imbalance imekuwa ni changamoto kwa kina dada, na ukiwa na hormonal imbalance itachangia usiweze kupata mtoto. Wengine umetafuta mtoto kwa muda mrefu hujapata, umekaa kwenye ndoa mwaka mmoja, miwili, mitano, 10, 7, haujapata mtoto. Tatizo la hormonal imbalance imekuwa ni changamoto kwa kina dada, na hormonal imbalance inakuwa caused ama inasababishwa kwa mfano, kitu cha kwanza, mambo na diet. Vyakula tunayokula vimechangia kuweza kuwa na hormonal imbalance. Upati vile virutubisho ambao vinaenda kuchochea via vya uzazi. Kwa hiyo unapata watu wengi wamepungukiwa na madini pamoja na vitamini.
Mm.
Ya pili, tunapata kwamba mazingira yanachangia. Kwa mfano, wengine wakiwa na stress watakuwa na hormonal imbalance. Utakuwa na mazingira unakokaa, anxiety. Watu wengine wana big expectation, wanatamani, walikuwa wanatarajia kitu fulani na akijawa. Kwa hiyo ukiwa na anxiety pia itaenda kuchangia hiyo. Na nimesema juu ya vyakula, na pia wengine usingizi, kukosa usingizi. Unahitaji wengine wanalala saa 7, saa 8, wako kwenye tamthilia, wako kwenye movie, unapata kwamba analala amechelewa. Pia hiyo itachangia kuwa na hormonal imbalance. Na katika hali hiyo unahitaji kuweza kuchange your lifestyle, uweze kulala mapema. Na pia wengi hawapati ile vitamin D ambao wengi hawaoti jua. Unaona kwamba jua la asubuhi linachangia kuleta ile dopamine ama feel good hormone. Kwa hivyo utakapo anza kuota jua la asubuhi lile italeta ile feel good hormone na hatimaye utakuwa vizuri. Wengine wana matatizo ya thyroid, wengine wana matatizo ya kupitia vitu hivi vinachangia kuleta hormonal imbalance. Na ukiwa na hormonal imbalance unahitaji utibu hizo na hatimaye utakuwa vizuri. Na ukiwa na hormonal imbalance utapata hedhi yako inaruka. Kuna mwingine miaka 2 aone hedhi, mwingine miezi 6 ndio aone hedhi, na wengine inakuja kidogo, na wengine unakuwa period inavuja zaidi. Kwa hivyo katika hizo dalili, utakapoona dalili kama hizo unahitaji ufanye tiba. Na pia wengine wanapata kwamba wako na uvimbe kwenye kizazi, fibroid.
Mm.
Wengine wana utando kwenye kizazi tunaita ovarian cyst na PCOS. Unapata kwamba watu wanakuwa na matatizo hayo. Kwa hivyo ni unapokuwa na tatizo kama hilo unahitaji tiba na uweze kuchange lifestyle.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Na tiba ambayo kuna labda dawa ambazo unazitumia kwa ajili ya kuzirekebisha au kuweka sawa.
Dawa zipo ambazo tumezitengeneza kwa ustadi na ambazo zinasaidia katika matatizo hayo ya hormonal imbalance. Tuna kama hiyo Jungle Botanical, na pia tuna magamba ama mdalasini. Leo nimeleta mdalasini wa Ceylon. Unapoona hapo mdalasini wa Ceylon, hiyo vijiti unaona kama vijiti imeandikwa mdalasini.
Mm.
Hiyo inaitwa Cinnamon Ceylon, inatoka kule Sri Lanka, India. Unaweza kutumia hiyo, inasaidia katika hormonal imbalance. Unatengeneza pamoja na asali, inasaidia kurekebisha hormones, inatengeneza ngozi yako, inasaidia kutoa uvimbe, utando, UTI na PID na magonjwa mengine ikiambatana na viambatanishi vingine. Kwa hiyo inasaidia hiyo.
Mm.
Unahitaji upate vitamin C ya kutosha, unahitaji upate ascorbic ambapo unapata kutoka kwa machungwa.
Tutakuelezea jinsi ya kutengeneza sharubati ya machungwa kwa siku 10, sharubati ya vitamin C, lemonene kutoka limau, na pamoja na kuweza kula vyakula vya kawaida tu ambavyo vinapatikana pale sokoni, kama magimbi, tuna miogo, tuna korosho, tuna almond, tuna walnut, tuna Brazil nut, tuna hazelnut. Kuna mbegu mbalimbali ambazo utaweza tumia na homoni ziwe vizuri. Na pia unaweza kunywa chai ya rosemary, Rosmanus ambayo inapatikana kule sokoni. Unaweza pata rosemary, si tunakuwa na powder yake, unaweza pata vidonge vyake, na pia rosemary hii unaitumia maana inaenda kusaidia ubongo kuwa vizuri, na pia inasaidia mambo ya mfumo wote unakuwa vizuri, maana kila kitu kinaanzia kwenye ubongo.
Ndio hiyo Rosmanus ndio hiyo ambao ulisema kwamba mtoto hata kwamba mtoto wa mtu mzima anayekojoa inaweza ikamrudisha katika hali yake.
Kwa hiyo ndiyo, hata mtu anayekojoa kikojozi itamsaidia. Yule ambaye anapoteza kumbukumbu, ubongo umeanza kuzeeka, inamsaidia ubongo wake unakuwa rejuvenated.
Hiyo ni dawa ambayo inatakiwa tuwe nayo tu stand by kaage. Kwa sababu unaweza kujikuta kama una stress alafu unaanza kusahau sahau, unachukua dokta piga vidonge kadhaa pale.
Kae tu pale ndani.
Pia unaweza otesha ni kama unapata ule mche, kuna wanaozalisha miche, unaweza enda pale ukanunua ukaweka hata miche mitano kwako nyumbani, huko hali nzuri, maana inasaidia mfumo mmeng'enyo, inasaidia ile microbiome katika mfumo mmeng'enyo. Watu wengi wanakuwa na shida hiyo, gesi, kuvimbiwa tumbo, unatumia chai yake kila asubuhi na asali. Ndiyo, pamoja na vitu vingi, aliye na pressure, aliye na kisukari, aliye na saratani, ni hub moja nzuri. Tunasema it's a natural botanical hub ambayo inapatikana nyumbani, unaweza otesha.
Dokta, nimeona kuna kitabu kimeandikwa Your Health in Your Hands. Hii inabeba ujumbe gani haswa?
Kitabu hiki kinasema your health in your hands. Kitabu hicho kinaelezea juu ya afya mkononi, yaani na kuelezea matatizo yote, changamoto zile zinazopatikana, unaweza kutibia. Kwa mfano itakuelezea madhara ya pombe ambayo ina affect viungo mbalimbali, kama ni kwenye ini, kwenye figo, kwenye mfumo wa kongosho na vitu vingine. Kwa hiyo inakuonyesha madhara na pia inakuambia urekebishe vipi matatizo ambayo unakumbana nayo. Ni vizuri kusoma vitabu uweze kupata maarifa. Wote wasome vitabu wapate maarifa, wachache waende shule waweze kubobea katika mambo haya kama ya matibabu na kuweza kuwa na ujuzi jinsi ya kuweza kuwasaidia jamii mambo ya kiafya. Ndio.
Kingine kipi ambacho labda Watanzania wakijua au kinachosumbua Tanzania na dawa gani unayo kwa ajili ya kuweza kuwaboreshea zaidi?
Ya, tuna dawa mbalimbali kwa magonjwa mbalimbali kama hapo tumekuja na ile black seed habbat soda ambayo inasaidia matatizo mbalimbali, na pia watu wengi kwenye kichupa kidogo hiyo cha black, hayo ni mafuta ambayo kwa ajili ya ngozi, wale wa matatizo ya ngozi.
Hiyo habbat soda ndio ipi, Dokta?
Tunakuwa na black seed oil na black seeds ambayo inakuwa kama chupa ya chako. Kwa hiyo inapatikana, unaweza, hiyo ndio habbat soda. Hiyo ni whole.
Hii kitu nimesikia ikizungumzwa sana, ikizungumzwa sana kwamba inasaidia pia wanaume.
Ndio.
Sijajua inasaidia kwenye nini, lakini naambiwa kwamba habbat soda inasaidia wanaume. Labda kazi ya habbat soda ni nini?
Ndio. Habbat soda inasaidia watu wote, sio wanaume tu. Inasaidia katika mfumo wa uzazi, inasaidia katika kama mtu ana pressure, kisukari, Inasemekana wanasema ni dawa ya magonjwa yote kasoro kifo.
Mm.
Ni kwamba unapotumia hiyo ina omega 3, ina mafuta yale, na pia ina vitamin ambao wewe unahitaji, na pia inasaidia katika mfumo damu iweze kutembea vizuri. Hata walio na tezi dume uweza kutumia hii habbat soda, na pia uweze kutumia na cinnamon Ceylon, Jungle Botanical, na tuna Nourish, na pia tuna hii majani unga wa Master Ferry.
Mm. Mm.
Master Ferry tunaita soa soap, hiyo ya kijani, hiyo ya kijani ndiyo hiyo, inaitwa soa soap, ambaye ina virutubisho vingi sana, na pia inasaidia wale watu ambao wana matatizo hasa wakiwa na saratani.
Mm.
Unaweza tumia hiyo pamoja na interventions zingine, unapata mtu anapona tatizo lake. Kwa hiyo Mungu ametupatia kila kitu katika uponyaji, ni uweze kupata ushauri kutoka kwa daktari, na ni vizuri uweze kufanya vipimo, ujue tatizo lako, itakuwa ni rahisi. Unapojua chanzo cha tatizo, ni rahisi kufanya uponyaji.
Mm.
Watu wengi tunatibu dalili. Ni vizuri nenda katika hospitali iliyo karibu na wewe, pima. Unapopima nikijua tatizo lako, ni rahisi kusolve problem yako. Hata ukiwa mbali itakuwa rahisi ni kutumia dawa, na pia nikuelekeze utengeneze aina ipi ya sharubati, aina ipi ya juisi atakayotumia kulingana na tatizo lako.
Mm. Kuna vitu vingi sana dokta ambavyo umevizungumzia, na hakika hapa ndani tulipo tumemaliza mwezi mmoja na hatujai kutumia. Kwa mfano, mtu aniambie kwamba mara mwisho kutumia boga ni lini? Mara mwisho kula gimbi ni lini? Hivi gimbi ndio maduma?
Duma.
Maduma.
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Ni lini? Au mara mwisho mtu kula amastaferi ni lini? Naamini kwamba itakuwa imechukua muda mrefu sana bila watu kutumia. Kingine dokta?
Ni kwamba kwanza zingatia afya yako. Hakuna mtu atakuja kukuletea afya, ni wewe uweze kuamua na kutengeneza afya yako kwa kula vizuri. Nikisema kula vizuri ni kuweza kuzingatia zile kanuni za afya na kuweza kutumia vimiminika kama maji kwa wakati wake, upate muda wa kupumzika, yaani usingizi, maana ni tiba, na uweze kula mboga mboga na matunda kwa kiwango chake, na upunguze wanga, na pia uweze kupunguza sukari kwa wale ambao wanatumia sukari, maana sukari imechangia sana kuleta magonjwa.
Mm.
Kwa hivyo unahitaji upunguze, angalia hata chumvi, na uweze kuweza kuwa na furaha. Yaani katika methali kuna methali inasema moyo mchangamfu ni dawa kwa mifupa.
Mm.
Yaani unapofurahi, ukiwa na smile, smile moja inaongeza sekunde 8 kwa maisha yako. Yaani unapotabasamu, ukinuna unapunguza miaka. Sasa we chagua unune ama ufurahi.
Kuna watu watakuwa wameshusha sana. Kuna watu watakuwa wameshusha sana miaka yao.
Sana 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 sana.
Maana kuna mtu ya kutabasamu kwake hakunaga.
Ndio.
Da, ni mtihani sana. Kuna mwenye swali?
And yeah.
Mimi na swali.
Mm-hmm.
Naomba kujua dawa ya asidi.
Asante sana kwa swali nzuri. Dawa ya asidi, kwanza kabisa, watu wengi wanapata matatizo ya asidi kulingana na vyakula tunayokula, na tuseme uweze kuangalia usile kama umechelewa sana, na ukila chakula cha jioni at least utembea zaidi ya hatua 100 ili kusaidia ile mmeng'enyo na kutoa hewa pale.
Mm.
Na pia usile chakula na kunywa maji pale pale, inachangia kuleta ile acid, kwa maana umeharibu mfumo wa mmeng'enyo. Kwa hiyo uangalie kunywa maji kabla ule chakula ama baadaye, baada ya maybe 30 minutes na yawe ya vuguvugu, itakuwa ni rahisi kuwa assimilated. Na ukinywa ya baridi, kuna watu wanakula chakula na kushusha kimiminika cha baridi sana, Unapata kina hydrogen nyingi, hatimaye chakula kile kinadumazwa tena kama masaa 3 4, ili ichemushwe ilingane na ile nyuzi joto ambayo inahitajika, ndio ianze process. Kwa hiyo uweze kuangalia hivyo. Dawa ya asidi sasa utaweza kutumia activated charcoal, mkaa mkaratusi itakusaidia. Ya pili unahitaji uwe unatumia rosemary asubuhi kabla hujakula chochote kama chai yako. Na ya tatu sharubati ya cabbage na carrot unaweza fanya kwa siku 10, itaenda kusaidia ile. Kuna watu wako na gastric, itaweza kuwasaidia. Na pia kuweza kutumia hii mbegu ya parachichi, unga wa mbegu ya parachichi itaweza kumsaidia.
Mm.
Na kuna mengine mengi, kuna chamomile inasaidia pia. Chamomile inaweza kusaidia katika tatizo hilo. Na pia na shauri kabla ule chakula, kama una shida kama wale wana vidonda vya tumbo, wanakuwa na gesi, unalamba asali kijiko kimoja kabla hujala chakula, itasaidia katika process ya digestion na pia kuweza kufuata intervention zingine.
Mhm.
Ndio.
Dokta, kuna tofauti ya kiungulia na asidi
Kiungulia tunaita heartburn, inakuwa na burning sensation na pia acid unapata ni kama ndugu ama kama ni neno moja. Kwa hivyo watu wengi watapata hiyo, anapata anachomeka, ni kwa sababu pengine ni ashiria vidonda vya tumbo au ni kwa sababu ya ile vyakula unayokula. Uweze kuangalia, avoid zile soft drinks. Wengine anakunywa soda na anakula chakula, anashusha, anakula chakula anashusha na soda.
Mm.
Just be follow health laws, utakuwa vizuri.
na
Mhm.
Yeah.
nyongo.
Na nyongo unahitaji kuweza kutumia activated charcoal na uweze kutumia sharubati ya karoti, itaweza kusaidia. Na pia tunashauri kwamba uweka taratibu zako kila miezi 3 at least unaosha tumbo. Wengine unajua kama ukila nyama inakaa siku 4 tumboni, inaoza ndio iweze kusagwa tena, ule nyingine ule nyingine, tumbo linajaa.
Mm.
Make sure ndio tunafanya colon cleansing na kuosha utumbo na pia kufanya kufunga saumu. At least funga mara moja kwa wiki, utaona vizuri.
Mm.
Mimi huwa nafunga wakati mwingine usiku, mimi nafunga, yani nikishakula mchana mpaka jioni mpaka kesho, yani unapata mwili unakaa vizuri.
Mm.
Mimi nataka ya kusafisha utumbo.
Hata leo
Hiyo ndio unaarisha mama.
nitawapa zawadi hiyo. Nimekuja na ile dawa ya kuosha tumbo, nitawapa kila mtu vidonge viwili viwili.
Mm.
Mimi inabidi unipe
Ukiwa off ukae nyumbani.
Tuone sasa, poleni kule, mwakisheni maji yamo.
inabidi unipe vinne.
Kwa huyu kwa sababu tumbo lake itakuwa chafu labda ale vinne.
Tampa viwili tena baada ya mwezi moja.
Oh, ni dozi.
Yeah.
Joram?
Yeah, nilikuwa na swali dokta, kuna hili tatizo ambalo limekuwepo la moyo kujaa mafuta na yenyewe ina dawa yake.
Mm.
Ndiyo, kila ugonjwa una dawa yake na tatizo hilo litakuwa na dawa yake. Moyo kujaa mafuta. Watu wengi tumepata kwamba moyo ukiona kwenye hiki kitabu kuna sehemu imeonyesha juu ya moyo, watu wanakuwa na mafuta mengi, hasa wanapenda kula vyakula vyenye mafuta. Na kuna watu wanapenda kula kama nimepata watu wengi wanapenda kula kitimoto ambao ina mafuta mengi na inachangia kuleta mafuta kwenye moyo, na hiyo imeletea magonjwa mengi sana.
Mm.
Na kwa hiyo unapokuwa na tatizo la mafuta kwenye moyo, utasikia unapata kama kichomi kwenye moyo, ambacho wakati mwingine unashikilia moyo wako, yani unasikia maumivu fulani mpaka unashikilia na mikono yote kwenye upande wa moyo. Kwa hivyo unapokuwa na hiyo inakuwa tunaita arteriosclerosis, ambao unapata na pia mishipa itasinyaa, damu haitakuwa inapita vizuri, na hatimaye mtu atakuja pata heart attack, mshtuko wa moyo na mengine.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na pengine mwezi mmoja kabla pengine mtu apate heart attack, utapata moyo moyo utakuwa unakuashiria kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo unahitaji kufanya haraka.
Mm.
kuweza kutatua tatizo hilo. Weza kutumia nini? Limao inasaidia kuosha mafuta, kutoa mafuta.
Mm.
Wengi wanasema limao inanyonya damu, ni waongo. Limao inaongeza damu.
Hapo kazia dokta kidogo. Hiyo concept imekuwepo sana hiyo.
Ndiyo, watu wengi nimepata wanasema, mimi situmii limao itanyonya damu. Limao inaongeza damu, maana ile citric ina fix iron. Kwa hiyo watu walio na anemia wanapungukiwa na damu watumie limao. Wale watu ambao wana matatizo ya mafuta, cholesterol, waweze kutumia limao. Maana limao ikiwa ni citric acid, lakini ikiingia kwenye mwili inakuwa alkaline. Kwa hiyo inaenda kuondoa hata wale walio na uric acid.
Mm.
Unapotumia ile limao pamoja na tiba zingine unakuwa vizuri. Tumia limao, tumia mdalasini na tumia sharubati ya karoti na kabeji, itaenda kusaidia matatizo ya moyo. Pamoja na hii habat soda pamoja na dawa zingine ambazo tumetengeneza. Ndio.
Mm-hmm. Ulizeni magonjwa yenu jamani, tuondoke.
Umeuliza?
Magonjwa yetu tumeisha.
Haya, labda mimi niulize kwa haraka haraka.
Wakilisha.
Kwa mfano kuna watu ambao wamekuwa na allergy za vitu tofauti tofauti. Anausaidiaje mwili ambao una allergy? Jana tulizungumza kuna mtu hata akitumia dawa tu za hospitali aidha anavimba ama mwili una react katika namna tofauti. Kuna wengine wana allergy ya vumbi kidogo tu ashapata mafua. Yaani hii kwenye eneo hilo la mzio wanafanyaje ama watumie nini?
Na huyu hapa hajauliza hilo swali la
Ndio maana
Mm.
mafua.
tumemsaidia kuuliza.
Tumekusaidia.
Asante sana. Wale walio na mzio ni kwamba kwanza kabisa uweze ku abstain kutoka sukari kwa sababu ya phosphate pamoja na kemikali zingine. Ukiwa na allergy yoyote, kwanza utaachana na hiyo, tumia asali na pia utaweza kutumia sharubati ya karoti na kabeji, itaweza kusaidia kwa sababu ya ile vitamini ipo ndani. Kuna vitamini A, kuna vitamini C, maana unahitaji increase vitamini C ili kuweza kusaidia katika kutibia allergy hiyo. Na pia unahitaji kuweza katika kusafisha damu. Watu wengi wana shida kwenye lymphatic system, ndio unaona wakati mwingine kama kuna tatizo unapata mitoki kwenye makwapa, chini ya groin, unapata ile mitoki.
Mm.
Mitoki ni kuonyesha kwamba kuna tatizo. Kwa hivyo unapoona, na hata mtu ambaye anapata majipu mara kwa mara, ni kumaanisha damu yako imechafuka.
Mm.
Kwa hivyo unahitaji kuosha damu, tumia that lemon, kunywa maji na kuweza kutumia kama kitunguu saumu. Utaweza, wengine wanameza kizima kizima kinatoka vile vile akijafanya kazi.
Mm.
Kata vidogo vidogo, meza na maji ya vuguvugu au ponda ponda, changanya na asali, tumia na upate ushauri wa madaktari.
Mm-hmm.
Ndio.
Dr.
Dokta, kwa
Mjomba amezungumzia swala la mitoki na vitu vingine. Nimekumbuka kuna watu ambao kwa mfano kama sasa hivi Dar es Salaam ni joto, lakini kuna watu wanateseka sana na nini hizi tonsils. Kiswahili tunaita nini?
Matezi.
Finyo finyo, matezi.
Matezi, tonsils. Unajua Dar es Salaam watu wengi kule ni joto, lakini wanakunywa vitu vya baridi kwenye jokovu. Anything cold iko na hydrogen. Unapata watu wengi kwa sababu ni joto wanakunywa maji baridi, soda baridi, nipe ile baridi kabisa.
Kila kitu ni baridi.
Kila kitu ni baridi, na hiyo inaenda kuchangia kuleta matonsils na vitu vingine. Kwa hiyo na vitu wanapenda sugary things, vitu vya kama ametengeneza sharubati, ametengeneza juisi ya embe na parachichi, anaongeza tena sukari ndani yake.
Mm.
Ni vizuri uweze kutumia katika asilia. Kama ni umetengeneza embe na parachichi, embe ina sukari tayari na ile inakuwa vizuri. Ni ile mindset, we need to change our mindset kwamba tayari iko na sukari, usije ukaweka.
Mm.
Kuna mwingine hata yule umempa chakula anaanza kuongeza chumvi kabla hajaonja.
Mm.
We change our mindset.
Alafu dokta, tuliulizia tunaona hatuzioni chumvi zile za nani.
Chumvi itapatikana Jumapili.
Na okay.
Ndio.
Sawa. Dokta, kwa sababu ya muda unapatikana wapi, lakini pia Watanzania wasikie namba zako za simu na namna gani ambavyo wanaweza kukupata.
Asante sana ndugu msikilizaji wa Radio 5, napatikana hapa Njiro Riverside kwa sasa, na pia tunakuwa na ofisi yetu kule Mwanza ambayo inahusika na sehemu zote. Wanaweza kutumia parcel popote, dawa yako popote ulipo. Namba yangu ya Voda tena iko kwenye WhatsApp ni 0752 72 9124, 0752 729124. Utaweza kunipigia namba hiyo, na pia unaweza kuandika ujumbe wako, na kwa WhatsApp itakuwa ni bora kama niko nje ya nchi, na maana nafanya East Central Africa muda mwingi unapata sipatikani. Tafute kwenye WhatsApp ama andika, nitaweza kukuunganisha na Mwanza, wataweza kusaidia kama niko mbali.
Mhm.
Ya, na tunafanya vipimo vyote na tunatoa ushauri magonjwa yote.
Mhm.
Mimi ni mshauri tena ni daktari na ni mwalimu wa marika.
Mhm.
Ndio.
Namba ni 0752729124, 0752729124. Usikae na maradhi kwa sababu yanaweza kusababishia basi hata uchumi wako ukayumba,
Wanasema mtaji wa kwanza ni afya.
eh? Afya ndo mtaji wa kila kabisa.
Hayo mengine yanakuja.
Dokta, tunakushukuru sana na muda na wakati wowote, karibu sana, tupo kwa ajili yako, lakini upo naamini kwamba kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ambao wanakutazama na kukusikiliza.
Asante.
Labda kwa watu ambao wako karibu, mjomba, kama ana muda wa kuwapa kwa wale ambao wako karibu wanaotusikiliza wanaoweza kuja kupima kwa sasa, anawapa dakika ngapi kwa siku ya leo kutoka hapa Radio 5?
Karibu sana. Kama kwa watu ambao labda utakuwa na dakika ngapi maeneo ya Radio 5 kama kuna watu ambao wanahitaji vipimo?
Ya, tutawapa lisaa moja tu ambao wako hapa, nitaweza kuwaona.
Aha.
Ndio.
Bwana, kwa wakazi wa eneo la karibu na Radio 5, kama mpo karibu mnaweza mkaja hapa Radio 5 kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya vipimo na ushauri pia. Kwa hiyo utachangamkia fursa kama utakuwa around maeneo haya, unaweza ukasogea na ukapata vipimo. Sawa bwana. Bwana, una la ziada?
Kuna cha ziada, kesho nawe pia siku.
Afu mbona kama unaumwa?
Mimi siumi.
Amuona daktari.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Eh? Eh?
Mimi niko sawa.
Eh?
Mimi niko sawa.
Eh?
Mimi niko sawa.